Hey, huku ndio kwako? Ehe, ni mimi.
Tabi, ni wewe?
Ni mimi. Uliniona tena nikiwa hivyo kama kitu kama hiki? Hiki ni kitu kiumbe kimeumbwa tena. Hodi. Kuna mtu huku? Hey. Nilikuwa sioni, nilikuwa naona kama ni manguo imewekwa hapo. Kwani inakaanga kama nguo?
Tabi, rafiki
yangu. Ai, ye, ye.
Ni mimi.
Ah! Ye, na huku ndio unalalanga? Hiyo ni kitanda ama ni manguo ama ni nini? Kwani hapa umeweka umbwa hapa ndani?
Niko na mattress.
Mattress gani?
Na blanket.
Hapa ni kwako?
Eh.
Sio mbwa analalanga hapa?
Hapana.
Hii ni nini sasa unalalianga hapa?
Si ni mattress.
Mattress gani? Ni maumbwa hii inalalanga. Unakaa kama ni maumbwa inalalanga hapa. Hey. Huku ndio kwako? Ehe, ni mimi.
Tabi, ni wewe?
Ni mimi. Uliniona tena nikiwa hivyo kama kitu kama hiki? Hiki ni kitu kiumbe kimeumbwa tena. Na hii ndio kiti inapeananga kwa wageni kama mimi?
Ndio hiyo kiti.
Hey, Agnes. Nakuuliza hivi.
Kweli.
Kumbe, hey. We, we, we.
Hata tungepatana kwa barabara.
Kama si mbwa analalanga mahali kama hapa nina. Ungejua. Ungejua. Unaonaje?
Kiatu.
Unaonaje?
Kikoi.
Unanionaje?
Saa, na mbao umeshika. Nimeona umeshika mbao. Unachapa nani?
Hii inaitwa touch. Ni simu ya touch. Hii inaitwa simu ya touch.
Simu.
Haujaiona hii?
Mi niko na kengine kanaitwa katululu.
Si. Agnes mwenzangu. Nakuuliza. Ushaniwacha nikiwa hivi wakati tulikuwa na wewe?
Na unajua we Mungu wangu amekujibu mapema, na mimi bado.
Hebu nikuelezee. Nilikuwa nakuuliza, nimetoka kule nikuje nikuone. Mwenzangu nijue amefikia wapi. Nione.
Hapa hapa tu.
Huko tu mahali nilikuacha. Sasa nakwambia mambo imebadilika. Huku kumekuwa mengine mapya, mapya, mapya. Hey.
Ndio uko nayo?
Nakuuliza, mi sijawahi ona kitu kama hiki. Na unakaanga namna gani? Unajua wewe, na unakaa ni kama hujakula leo.
Nimekula kakitheri.
Kakitheri? Hey. Unajua kwangu nimeacha kama nimeacha mbuzi mzima hivi. Nimeweka kwa fridge. Nimeendelea siku hizi, sio yule. Nimeomoka, sio kama vile ulikuwa unaona. Mimi kitu ingine. Mimi ni kitu ingine, sio kama kile ulikuwa unaona. Nimeomoka, Tabitha, rafiki yako.
Nakuona.
Ati unasema umekula nini? Kitheri.
Nimekula kakitheri.
Hapa ni kufa. Huu hapa sioni kitu ingine. Unajua, umesema ati umekula?
Kakitheri.
Kakitheri. Nikikununulia kanyama saa hii ungekula? Nitaka nikununulie kilo 1.
Nimeshiba.
Leo utakula na nini na huna meno?
Eh, ndio hiyo sasa.
Na huna meno.
Nimeshiba. Kakitheri kangu kalikuwa katamu sana.
Nikiangalia haka kanyumba nacheka.
Ni nini?
Na unalalangaje na mvua ikinyesha?
Si unaona niko na tumabati. Na ungekuta wakati hakukuwa na tumabati. Si ni tumabati nimejengewa.
Nakwambia, nilikuwa nataka nikuinue mahali uko, ukae kama mimi. Unaniona?
Uniinue, unibebe na
Hey! Na hii unajua ni nini?
Ni nini hiyo?
Hii saa unajua iko na pesa ngapi? Hii saa hii. Unajua iko na pesa ngapi?
Iko na pesa ngapi?
Hii saa iko na 1300. Hii si ile ya 200.
Ile ya 200. Hii simu iko kitu. Nilikuwa nataka nikuinue mahali huko. Mimi nimeomoka. Nimeomoka. Si waniona?
Na kweli unakaa kuomoka tu.
Unaniona?
Unakaa kuomoka tu.
Unaniona? Hii nguo najua ni ya pesa ngapi? Hii nguo hii ni ya 4,000. 4,000 hivi kufaa. 4,000.
50.
Ah, eti 50. 50 ni kitu gani?
Siku hizi kwani uko na pesa na ulikuwa upiti 50?
Hey, angalia. Kumbe uzee ni mbaya.
Uzee?
Kumbe uzee ni mbaya. Unaona vile unakaa? Nilikuwa mzee kama wewe. Nilikuwa nazeeka sababu ya shida. Nikatumia akili zangu.
Akili?
Nikatumia akili zangu.
Hata mimi niko na akili yangu.
Akili gani? Ungekuwa na akili ungekuwa mahali kama hapa. Ungekuwa mahali kama hapa.
Kwani akili inasaidia kila mahali?
Akili inasaidia kila mahali. Ningependa uitumie. Ningependa uitumie akili. Kwani umekuwa na wazimu?
Unaniambia nini?
Kwani una wazimu?
Si unaniuliza akili?
mama Yangu. Uwe.
Kumbe siku hizi umekuwa.
Nimekuwa hivyo kwa sababu ya hapa,
hata hakuna kupea mtu break.
Sababu ya hii.
Hata huwezi kukanipea break.
Break gani? Nimeiweka sasa. Hebu niambie. Mtu kama wewe ataambia mtu.
Nikuulize.
Utaniambia nini?
Umeomoka. Na vile umeomoka.
Si unaniona?
Wacha nikuulize.
Niulize.
Rafiki yangu, Rafiki yangu Tabi.
niulize.
Wacha nikuulize. Na si kwa ubaya. Umeomoka ukiwa ndani ya Yesu au umeomoka ukiwa side gani?
Ati Yesu. Yesu ni nini?
Mungu mwenye ametuumba.
Na kwani umekuwa wazimu siku hizi?
Sasa. Unaonekana ni kama umetajirika.
Mimi?
Hata Umenisahau.
Mimi niko mbele.
Umenisahau. Unafikiri, unajua nini?
Sababu ya ujinga.
Unakuja kuzeeka kama mimi.
Nani?
Wewe.
Pesa, mtu akiwa na pesa anazeekanga?
Utazeeka.
Mtu akiwa na pesa anazeekanga?
Si anazeeka.
Nakwambia saa hii gari yangu iko Amerika. Saa hii inaundwa, inaundwa.
Hizo pesa ulitoa wapi?
Ati nilitoa.
Si nilikuwa na wewe huko msituni.
Ati nilitoa.
Unajua mnanishinda sana siku hizi. Kwani pesa inajileta?
Unanifanya nicheke. Ati nimetoa wapi?
Nakuuliza.
Nimekwambia akili ni mali.
Akili hiyo yako
ni mali.
Kwanza hizi Nguo ni kukopa umekopa?
Nakuuliza. Hebu nikuulize. Nakuuliza, unakumbuka?
Unajua hii nguo ni ya pesa ngapi hii? Hii nguo, unajua ni ya pesa ngapi?
Hii nguo ina pesa mingi sana. Hata hii huwezi.
Si ndio nakuuliza.
Hii nguo ni ya 4,000.
Basi umefanya tu kukopa.
One, two, three. Ati kukopa? Hebu nimekuja mtoto wangu, Nimekuja nikuje nikuchanue.
nikwambie. Wacha nikwambie.
Nikuinue pau, nikutoe hapo huko.
Uzee ni kitu mbaya sana.
Kwa ngisa.
Saa hii unaongea hivyo ningekukimbiza, uniambie kama unaweza afford nguo kama hii. Uta afford na nini?
Na unajua hii nguo mahali nilitoa? Unakumbuka ule wakati?
Hata unajifunika kama watu wa Nairobi.
Nakwambia, unakumbuka ule wakati ulikuwa uko msituni?
Si nilikuwa, niliteswa.
Uliteswa?
Usinikumbushe.
Uliteswa?
Niliteswa.
Uliteswa. Na
lakini nikasimama.
Unajua hii simu imetoka wapi? Na unajua hii nguo imetoka wapi? Na unajua gari ile iko Amerika ni ya wapi, imetoka wapi? Na unajua nyumba yangu naweka tiles. Saa hii ile tiles. Na nimejua kuitamka. Kumbe mtu akiwa na tabu hata huwanga hajui kuongea. Ewe, nakwambia, nyumba yangu sasa hii mnawekwa. Hizo vitu zote umeziweka mara namba moja. Unaona hii nguo ni ya pesa ngapi? Pili, hii simu ni ya pesa ngapi? Tatu, nyumba yangu inawekwa nini? Tiles. Nne, gari langu liko Amerika. Sasa hii inaundwa.
Ulichukua loan
wapi? Ati loan? Loan ni wewe. Wewe ndio loan yangu. Hey, pesa. Pesa.
Mkono haina nguvu. Mkono haina nguvu.
Pesa.
Pesa kwa hii mwili yako nilitoa hapa hapa kwa hii mwili yako.
Ukatoa kwa mwili yangu pesa?
Hii mwili yako hii ndio ati kukopa, ati kukopa.
Hii nguo ni ya kukopa, wacha kuniringia hapa, unaringa wewe kama nani?
Unakumbuka wakati ulikuwa unawekwa huko na ule kijana na wale watoto wako walienda wapi?
Ningekuwa na uwezo wa kusimama tungekimbizana, ingekuwa ni kitambo.
Nakuuliza, sijui alikuwa anaitwa ni sijui alikuwa anaitwa ni Kipe, alikuwa anaitwa ni profesa, alikuwa anaitwa ni dokta, alikuwa ni Oh, Elijah.
Mtoto wangu Elijah.
Na ako wapi sasa Elijah? Ako wapi sasa?
Si ako Nairobi.
Oh, ako Nairobi.
Eh.
Ile kitu nilimfanyia hata wahi kurudi hapa kwako. Na nilikuwa nataka
Usinifanye nipige nduru.
Nilikuwa nataka nikuone.
Elijah wako hata wairudi hapa.
Ehe, arudi akitoka wapi?
Usinifanye wazimu.
Arudi akitoka wapi?
Usinifanye wazimu.
Nilikuwa nataka kitu kimoja, nyamaza. Nilikuwa nataka kitu kimoja. Nilikuwa nataka nikuondoe hapa, nikuonyeshe deal, hata na wewe utajirike kama mimi.
Deal?
Deal ya pesa.
Deal ni nini?
Deal ya pesa. Nikunenge akili, nikupatie akili, akili. Unanielewa? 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 We, unanielewa?
Utanipatia kazi na siwezi kazi saa hii.
Nataka nikupatie, nikuonyeshe mahali tunatoa pesa.
Kwani pesa inatoka bila kufanyia?
Atikufanyia. Unafanya akili, akili yako inakutafutia pesa.
Akili inaleta pesa?
Akili, tumia akili.
Hapana.
Inuka.
Sijawahi sikia hiyo. Sasa niinuke na kusimama ni shida.
Inuka te. Inuka nikuelezee vizuri.
Oi, rafiki yangu, rafiki yangu Tabi.
Nikwambie. Hebu simama. Hebu simama.
Hii ni maneno gani umekuja nayo hapa?
Unaweza ukasimama? Unaweza ukasimama?
Hapana.
Unaweza ukasimama?
Kusimama ni shida.
Hakuna kupembeleza pesa. Ukipata pesa hakuna kupembelezana. Pesa inatoka mahali hakuna kupembelezana. Hakuna kupembelezana.
Ebu nikuulize.
Nini?
Wacha kwanza nishikilie hii mawe nione kama nitasimama.
Utaweza kusimama. Nataka kuna deal mahali tukafanye. Tunatumia akili bongo.
Deal.
Bongo inaitwa akili.
Mi sitaki. Kama ni akili mbongo hiyo sitaki.
Akili unatumia akili na usiniambie mambo ya Yesu hapa.
Tukaimbia mtu. Tukaimbia mtu.
Hakuna kitu inaitwa Yesu hapa. Na usiniambie mambo ya Yesu.
Nakuuliza, tunaenda kuiba wapi?
Ukifanya mambo ya Yesu
Mi siibi. Hiyo kulingana na ile maneno ya Mungu aliandika.
maneno.
Alisema hakuna kuiba.
Akasema
Niambie tutaenda kuiba wapi na siendi.
nakwambia usilete mambo ya Yesu hapa. Usilete mambo ya Yesu hapa.
Si mimi uliwa Tabii, Tabii.
Nakwambia unyamaze alafu
Hiyo miaka nimekaa na wewe yote. Ngoja kwanza nikwambie tafadhali. Hiyo miaka nimekaa na wewe yote.
Kumbe Yesu anakalishanga mtu namna hiyo.
Ile miaka nimekaa na wewe yote. Hakuna mahali niliona pesa inajileta, inajiweka kwa mikono. Ile kitu najua ni niendelee na kuomba Mungu na mali yangu yote iko kwa hii mikono yangu.
Na umemuomba siku hizo zote ukitoka kitango utotoni mpaka saa hii.
Unaona uzee vile mikono imekaa?
Na umekuwa mzee, si utakufa hapa na kuomba kwako.
Hakuna, siombangi mimi.
Umeomba.
Naombanga Mungu, siombangi mtu mali yake. Wewe ulienda ukaomba nguo, ukakopeshwa kwa duka.
Nakwambia kukopeshwa, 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 kukopeshwa.
Unakuja kuniringia nayo hapa. Unakuja kuniringia nayo hapa.
Hii nguo naona ni kama ya kukopeshwa.
Nakwambia ni vile tu uzee imeleta shida. Ningesimama na ningeenda kuuliza, na ningeenda kuuliza.
Sikiza nikuelezee. Huyo Mungu unasema Yesu, Yesu umeomba kutoka wakati ulikuwa mdogo mpaka sasa ni umvi, ni kufa tu. Angalia kinakaanga wapi?
Nakwambia
Angalia huku. Mbwa ndiye analalanga mahali kama hapa.
hii nguo ni ya kukopa.
Aya, angalia tu sufuria hata sijui uwezi kwanza unajua tukienda mahali nakwambia utapata utakuwa na mfanyikazi wa kukufanyia kazi.
Mnaenda kwa saluni, mnaenda kutengenezwa nywele.
Kwangu niko na watatu. Kuna wa nguo, kuna wa shamba na kuna wa kunipikia.
Hey.
Na ninakwambia uamke nikuonyeshe, unakataa. Nitakuacha hapo na shida zako.
Na hizi za kukopa.
Nakwambia nitakuacha hapo.
Umekopa ukakopa, hizi umeweka mikono.
Nakwambia nitakuacha hapo.
Hata huwezi kumbuka ulikuwa umevunjika mkono, nilikuwa nakusaidia.
Hey, umekuja, umekuja, umefika. Sasa ndio umefika. Sasa umefika.
Wakati ulikuwa umevunjika mkono,
Unakumbuka wakati
wewe ulikuwa unanisaidia, nilikuwa nakusaidia.
nakwambia, unaona wakati ule nilivunjika mkono? Yule mtu alinitumia pesa. Nikaenda hospitali, Nikatolewa kila kitu yote. Nikaanza sasa kufanya kazi na hiyo pesa. Na hiyo pesa ni ya ilitoka kwako tu hivyo najiona.
Unashidia yule mtu, yule mtu. Huyo mtu ni nani?
Ule.
Ule ni nani?
Unakumbuka yule mtu alikuwa anakukonjolea? Huyo mtu ako na pesa. Huyo mtu ako na pesa.
Alitoa pesa wapi?
Ule mtu alikuwa anakukonjolea.
Na vile alinitesa.
Nilikuwa najua hiyo yote. Hiyo yote ni mimi nilitengeneza.
Ulikuwa rafiki yangu ya ukweli?
Nakwambia hiyo. Si nakwambia nikakuonyesha deal ya pesa. Utumie akili, Upate pesa, utoke mahali huko.
Mimi sitaki deal.
Nakaa kama kishetani. Nakumbuka wakati ule kijana ule alikuwa anakukonjolea. Hiyo deal ni mimi nilikuwa nafanya. Ukonjolewe na ndio nipate kitu kama hiki.
Wewe nikuulize. Hiyo wakati wote nilikuwa Ulikuwa mmoja wao?
Nilikuwa mmoja wao. Nilikuwa mmoja na mimi ndio nilifanya hii kitu. Na ndio nakuelezea, twende nikakuonyeshe vile nilifanya utajirike.
Unajua hiyo utajiri sitaki.
Utajirike.
Unajua hiyo utajiri hapa kwangu sitaki.
Utajirike upate pesa.
Mimi kama Ngoja, ngoja, ngoja nijikaze nisimame.
Upate pesa. Hata ukisimama, ni mimi huyo huyo. Malaika ya Mungu.
Huwezi ukanishika mkono vile ulikuwa unanishika nisimame.
Unishike nani? Nikushike. Nikushike mkono.
Hebu nikuulize.
Nikushike.
Nikuulize.
Ehe.
Vile niliteswa.
Ehe, ni mimi.
Vile niliwekwa kwa manyoka.
Ni mimi. Ni mimi huyo. Ni mimi huyo. Ni mimi huyo.
Vile
Ni mimi. Ni mimi.
Uliona nikipanda kimlima ilikuwa hapo nikianguka. Sasa nimeenda kabisa.
Hata nikienda, ninaenda na utabaki na shida zako, utakufa hapo kwenye kwa nyumba kama bati na matope na maumbwa, na maumbwa nalalaka nayo. Shauri yako, shauri yako.
Enda kabisa, hata kwangu usiwahi rudi tena.
Shauri yako na shida yako.
Ulinifanya nikateswa hivyo.
Shauri yako na shida yako.
Enda, hata hutawahi ona mazuri kwa hii dunia. Hii dunia ni mimi na wewe. Mungu unisaidie. Kama ile mateso yote nilipata ilitokana na hiyo rafiki yangu Tabi. Kumbe Tabi unakuanga msaliti hivyo. Ni pesa ya mashetani hiyo, haiwezi kuwa pesa ya Mungu. Na utakuja kuteseka, utakuja kuteseka mpaka unikumbuke. Utakuja kunikumbuka tu. Fanya nikateswa hivyo. Aki kwa hii dunia nimegundua hakuna rafiki. Hakuna rafiki kwa hii dunia. Nimeteseka ya kutosha sababu ya Tabi. Na nilikuwa nadhania ni rafiki yangu ya ndani ndani kabisa. Oi, Tabitha. Hey, Tabi. Hata wai, hata wai. Hata wai. Kumbe watu ni wabaya hivyo. Kumbe watu ni wabaya hivyo. Amepitia njia gani? Nimeona kama amepitia hii njia. Woi. Hata sikuona ni mzuri. Tena nikateswa ndio apate pesa. Nikateswa hivyo ndio mwisho yake apate pesa. Anakuja kunipembeleza ati hata mimi nipate pesa. Mimi hizo pesa za mashetani kama zile ziliua mama ya Elijah, mi sitaki kusikia maneno ya hiyo pesa. Hata afadhali hapa mi nakaa na raha, hata kama niko kwa mchanga, hata kama hakuna nyumba, mi niliteswa la kutosha. Ai, hapana. Ai, Tabitha amenikosea. Hata kiti yenye tulikuwa tunakalia, hata amenitolea nje, hawezi akanirudishia. Na mtu akipita apite nayo. Mtu akipita na hii kiti yangu nitafanya nini? Woi. Hata sitakubariki vile nimebariki watoto wakaenda Nairobi na raha. Wewe enda kabisa ukakae na shetani zako. Hata usiwahi kanyanga hapa kwangu tena. Sasa na sina mtoto wa kunisaidia. Oi. Maisha imekuwa ngumu. Maisha imekuwa ngumu. Bila watu kukaa ndani ya shetani wanakuanga hivyo. Mtu anaenda kununua nguo na pesa za mashetani. Mtu anaenda kuwekwa manywele masaluni na pesa ya shetani. Ndio sababu mnawekwa hata mikono, mnawekwa vidole za shetani. Mnajifanya hapa hata hamwezi pikia wazazi chapati.
Mtu akiambiwa apike chapati anaangalia hizo vidole vile zimewekwa vitu. Hiyo ni maisha gani sasa? Aki Tabi, aki Tabi, umeniudhi sana. Nimeudhika sana. Hata sikuwa najua kama marafiki wanakuanga wabaya hivyo. Kumbe mnaweza maliza mtu. Wacha niseme Tabitha, hii nyumba yangu utakuja kuikuta Mungu ameiweka ni vitu mzuri sana. Hata nyasi huku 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 hamutawaiona, hamutawaiona mchanga. Hata manguo zangu navurutanga hamutawaiona nikivuruta tena. Nitakuwa na kanyanga kama mjumbe wa Kenya. Hii ni nini sasa unakuja kunihadithia hapa? Na kasufuria ni kamoja. Hata mattress ungekuja uniambie Mungu amekutuma na mattress uniletee. Sasa wewe unakuja na maneno ya kusema uko na pesa, umetajirika. Pesa ya shetani itakufikisha wapi? Hakuna mahali itakufikisha. Wa, hata afadhali hivyo nimebariki watoto wangu wakienda Nairobi gari ifanye kazi. Hey, hata hii kiti yangu umeniwachia nje. Wacha niweke mahali inakuanga.
Shush. Thank